Mimi nakuahidi nitajitahidi mke wangu, hata na mimi niende kanisani.
Achana kabisa na mambo ya dunia, rudi kwa Mungu wako, rudi kwa Bwana Yesu, atakusaidia.
Unajua kila mtu anapoanza huwa kuna vitu fulani anavionyesha, unaweza ukasema yes, lakini huwezi jua baadaye.
Sawa mama, haya asante, tutaonana baadaye. Haya mama.
Ana anatia huruma, amepoteza furaha kabisa, yaani sura yake haina muonekano kabisa wa maisha.
Sasa si mwili huu hapa unaonekana au hapa au hapa. Haya. Faza, mzee, mzee, mzee hamki huyu.
Mimi kusema kweli mimi sijui.
Umeua.
Mimi sijaua.
Usikatae umeua.
Sijaua, kusema kweli mimi sijamuua.
Majibu ya mgonjwa wako ni kwamba ilithibitika kwamba alitumia vidonge vya Viagra.
Umeamua kunizalilisha kiasi hiki. Asante Mungu, asante Mungu kunionyesha uchafu wa huyu mwanaume. Baba, nakushukuru kwa kunionyesha mabaya ya huyu mwanaume. Yesu wangu.
Kipindi nakuwa niliona kila kitu ni chepesi kwangu. Leo inaitwa baba, nahisi kushindwa kutimiza majukumu kama baba. Nikimwangalia mke wangu bado ananipa matumaini makubwa ya kushinda changamoto hizi, na hivyo hivyo nikimwangalia hata mwanangu bado mwenye matumaini makubwa sana kwangu mimi. Ee Mwenyezi Mungu, naomba nisaidie, kwani mimi mwenyewe siwezi nikashinda bila wewe. Nahisi kushindwa, nahisi kuangamia, nahisi kupotea kabisa katika macho ya ulimwengu. Mimi naamini ipo siku utakuja kunitambulisha.
Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Mkono mtupu au lambwi, haikupangwa uwe nami, nache kulazimisha
Mbona
Kula kidogo mwanangu.
visivyowezekana. Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua.
Wewe umeambiwa ukimaliza kusoma utakuwa nani?
Mwanajeshi.
Mwanajeshi.
Sasa mwanajeshi gani ambaye anakula chakula kidogo anasema ameshiba?
Mwanajeshi mwingine.
Mwanajeshi mwingine yupi?
Wa Tanzania.
Wa wapi?
Tanzania.
Wa Tanzania. Sasa wanajeshi wa Tanzania wanakuwaje na nguvu bila kula?
Sasa mimi wa Tanzania nyingine sasa ndio mwanajeshi mpaka hapo.
Kula basi kidogo.
Hebu simama tuoneshe ni mpaka wapi?
Mpaka hapo.
Sio.
Sasa huko unafikaje kama hutaki kula mwanangu?
Sio hapa. Lakini hapa mpaka tunachechemea.
Unajichemea?
Ndio, lakini tanga nani mkuu nafanyaje? Chechemea.
Basi kula kidogo nione kama nataka kweli kuwa mwanajeshi. Kula kidogo nione.
Kidogo nini tukozikoza.
Hapo sasa utakuwa mwanajeshi mwanangu.
Kitu kinanisumbua sana.
Kitu gani hicho mume wangu?
Maneno aliongea leo mtoto yananipasua kichwa sana.
Hata mimi mume wangu yananipa mawazo sana. Yaani hata sijui tunafanya nini.
Mimi hata sijui wewe hujui unafanya nini, lakini mimi hata sijui kwamba maisha haya yataenda mpaka lini. Ndio ninavyojiuliza, tutaishi hivi mpaka lini?
Mi naamini Mwenyezi Mungu yupo mume wangu, na anatupigania na ataendelea kutupigania. Ipo siku tutafanikiwa na haya yote yataisha.
Kweli sare zimeisha, hata mimi mwenyewe nikiona sare zimeisha, lakini pesa ya kumnunulia nguo mtoto pia na sina. Nguo za shule mtoto zimeisha pia sina. Unasema yataisha? Mimi bado siamini.
Mume wangu, tumtegemee Mungu, yeye ndio kila kitu katika dunia hii, ila cha msingi tusikate tamaa, tuendelee kupambana, tafuta kazi. Naamini Mungu yupo, atatusaidia. Utapata kazi na maisha yetu yataendelea kuwa vizuri.
Wewe unaamini ya maisha yatakuja kuisha?
Mi naamini
Tutaishi kwa furaha na amani?
kabisa mume wangu, maana Mwenyezi Mungu hawezi kumtupa mja wake, atatusaidia tu. Mi na imani katika Mungu wangu. Ndiyo.
Sawa
Haya, punguza mawazo, usipende kuwaza, usipende kuwaza sana, utajitafutia maradhi afu mwisho wa siku tuache peke yetu aje na kweli inasaidia nini sasa? Si ndio tutazidi kuendelea kuteseka zaidi.
sawa,
Ah, haya sasa tulale sasa, mume wangu, maana muda nao umeenda.
kama
Iwe ni kwenye mvua ama jua kali, kwenye milima, mabonde, majabali, kikubwa dua kwenye hii safari, anepanga na kupangua ni yeye Jalali.
sasa mimi ndo natoka.
Wapi tena?
Si kama vile nilivyokuambia.
Sawa, kila la heri, mimi nakuombea dua ufanikiwe.
Sawa. Mimi ngoja niende huko.
Sawa.
Wewe kuna ratiba nyingine sasa hivi unaendelea nazo?
Mimi nikimaliza kazi zangu hapa, nitajiandaa niende kanisani.
Ah, kumbe leo kanisani.
Ndiyo.
Ah, sijui lini nitaenda kanisani.
Yaani na ufanye tu uende kanisani. Siku Mungu akupa majaribu kwa sababu wewe hupendi siku hizi kwenda kanisani. Fanya tu uende kanisani mume wangu.
Kweli?
Kabisa.
Mimi nakuahidi nitajitahidi mke wangu hata na mimi niende kanisani.
Jitahidi kweli kweli. Nakuombea Mungu akufanyie wepesi huko unakoenda, ufanikishe.
Nitajitahidi mke wangu niende kanisani.
Haya baba.
Ngoja niende huko kamsikilize.
Sawa, kila la heri.
Yeye mwenyewe ndio huyo anapiga.
Haya, usije ukachelewa ukaanza kwenda kusikia.
Baadaye basi.
Haya, kwa heri.
Ah, ah, ah. Iwe ni kwenye mvua ama jua kali, kwenye milima, mabonde, majabali,
Bwana Yesu asifiwe.
Amina mama, za uzima, za nyumbani.
Salama kabisa. Nzuri kabisa. Vipi na nyinyi nyumbani hawajambo?
Ah, namshukuru Mungu, sisi tunaendelea vizuri.
Amina, amina. Ana, kwa hutaki kuja kanisani kwetu?
Be, mama, sio kwamba sitaki kuja kanisani, ila mambo tu ya duniani yamenisonga.
Tatizo ni nini? Ana, mambo ya dunia atakusaidia nini? Hmm? Achana kabisa na mambo ya dunia. Rudi kwa Mungu wako, rudi kwa Bwana Yesu atakusaidia.
Ndio.
Naomba uje kanisani kwetu tufanye ibada pamoja.
Sawa mama.
Sawa mwanangu? Haya, asante.
Haya basi nikuage, utamsalimia baba huko.
Karibu. Haya mwanangu.
Haya. Alafu hivi ibada ni saa ngapi?
Ibada mwanangu ni muda wowote, muda wowote ni wa kupiga goti na kumlilia Muumba wako.
Sawa mama. Haya, asante, tutaonana baadaye.
Haya.
Haya mama.
Ado, ado, ado. Ado, ado, ado. Ah, ado, ado, ado.
Eh, halo mume wangu. Za huko? Huko si wazima. Unaendeleaje? Mm. Vipi kuhusu sasa ile ishu? Bado? Usijali, Mungu tu atasaidia. Cha msingi ni kutokukata tamaa tu. Sawa. Mi nilikuwa nakuaga hapa, nataka nielekee kanisani. Sasa nikaona nikuage, usije ukarudi ukakuta sipo. Eh. Haya, kwaheri. Jioni njema. Haya, sawa.